Hatimaye mwisho wa Samuel unafika. Yaani baada ya muda mrefu Samuel kusumbua sana, leo mwisho wake umefika baada ya kupigwa risasi. Sasa kabla ya kuendelea, nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye haujasubscribe channel hii, na wewe ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Tunaona leo katika tamthilia hii ya Alicia tunaona tunaanza na Sergio akiwa anamfukuza kazi mwanae ambaye anafahamika kwa jina la Lucas, ambaye ni mwanae wa nje ya ndoa. Na baada ya kumfukuza tunaona mwanaye anamwambia kwamba akishamfukuza tu kila kitu kitajulikana kwa kila mtu, yale yote mabaya ambayo yanafanywa na kampuni hiyo, kwa sababu kampuni hiyo imekuwa ikipokea pesa za serikali kupitia kwa marafiki zake Sergio. Kwa hiyo alimwambia kwamba ikitokea tu yeye amemfukuza basi kila kitu kitawekwa wazi. Lakini kwa upande wa Miranda tunaona baada ya mwanasaikolojia kuwa amepewa kazi ya kumwangalia na kumponyesha tena Miranda arudi kwenye hali ya kawaida baada ya kile kitu ambacho kilikuwa kimetokea, maana kilimwathiri kabisa kisaikolojia. Kwa baada ya hapo tunaona mwanasaikolojia anamrudia Sergio na kumwambia Miranda anatakiwa kusikilizwa, anatakiwa kuthaminiwa, anatakiwa ajaliwe kwa kiasi cha tofauti, lakini pia anatakiwa akae karibu na mama yake. Sasa hilo lilikuwa ni jambo ambalo ndo aliloongea mwanasaikolojia, na tunaona baada ya Sergio kusikia hayo alimwambia kwamba mwanasaikolojia atakuwa amechanganyikiwa kwa sababu jambo hilo haliwezekani, lakini mwanasaikolojia alimwambia kwamba hilo ndo ambalo linatakiwa kufanyika. Yeye kama mwanasaikolojia ameona kwamba Miranda hatakiwi kusafirishwa kwenda mahali kokote, maana Sergio alitamani amsafirishe kumtoa out ili aende akapunguze mawazo, lakini tunaona mwanasaikolojia alimwambia ambacho kinatakiwa ni anatakiwa amkutanishe na mama yake mzazi ambaye ni Alicia, na ukizingatia muda huo tayari Alicia alikuwa amekwisha kufukuzwa nyumbani na Sergio Carranza kwa sababu Sergio alitaka aishi na Julieta. Sasa upande wa Martin tunaona anamshukuru sana Yuri baada ya kuamua kuwa upande wake, yani kwa sababu Yuri alisema atakuwa mwanasheria wa Martin, basi Martin alimshukuru sana kwa sababu tunaona Yuri alifanya hivyo kwa ajili ya kumfurahisha mama yake. Sasa kwa upande wa Samuel, yeye alikuwa akimfuatilia sana Gonzalo, na baada ya kumfuatilia kwa muda mrefu tunaona Gonzalo aligundua na kutoa taarifa. Baada ya kutoa taarifa, polisi walipigiwa simu na kabla hawajafika, basi tunaona Gonzalo aliteseka sana kumkwepa Samuel. Na upande wa Julieta, yeye yuko pamoja na Cholo. Baada ya kumkamata, tunaona anampigia Yuri na kumwambia anatakiwa kurudi haraka sana, baada ya kugundua kwamba anaweza akapata namna ya kufanya kwa Yuri, kwa sababu Yuri alikuwa anampenda sana Cholo, kwa hiyo hakuwa tayari kusababisha chochote ili Cholo ajulikane na polisi. Kwa hiyo Julieta naye alimwambia anatakiwa kuwahi ndani ya lisali moja, na akishawahi wanatakiwa wafanye kitu kimoja ambacho kitakuwa kina msaada kwa Julieta, lakini kitakuwa ni kigumu sana kwao. Kwa hiyo alimuomba afanye hivyo, na Yuri aliamua kufanya haraka sana kwa ajili ya kuja kumsikiliza Julieta anataka kitu gani. Upande wa Gonzalo, yeye baada ya kuwa amekimbizwa sana na Samuel, tunaona Samuel anamkamata, lakini baada ya kumkamata polisi walikuwa wamekwisha kufika, na baada ya kufika walikuwa wanamuomba sana Samuel amwache Gonzalo, lakini Samuel alikuwa hataki kusikia chochote ambacho anaambiwa na polisi. Sasa baada ya hapo tunaona watu hata wale wapenzi wake na Gonzalo na wenyewe wanafika kwa ajili ya kuja kuangalia mpenzi wao yuko katika hali gani. Na kwa upande wa Rebecca, yeye tunaona inazidi kuwa mbaya hali kwa sababu alisahau kabisa hata kama mtoto wake aliwahi kuwa Tokyo. Baada ya kumpigia simu alimuuliza ni lini umeenda Tokyo na mbona umeenda bila kuniaga? Lakini ukizingatia hapo Rebecca alikuwa amemuaga mwanae na alikuwa amemwandalia sherehe kabisa wakati anaondoka. Sasa kitu hicho kilimshtua sana mwanae kwa sababu mwanae alikuwa hajui chochote, na baada ya hapo ilibidi ampigie baba yake na kumwambia mwanae mama yake ana tatizo gani. Baba yake alipomuelezea mwanae alijisikia vibaya sana na kumlaumu baba yake kwa nini hakumwambia mapema, lakini alimwambia hata kama amechelewa kumwambia, lakini tayari taarifa amekwisha kuipata. Sasa tunaona baada ya Yuri kufika nyumbani, Julieta alitoa agizo ambalo lilikuwa ni gumu, ambapo alimwambia Anataka ahojiane na Cholo kwenye kipindi chake, na kitu hicho ukizingatia hapo Cholo anatafutwa na polisi. Kwa hiyo akishafanya hivyo moja kwa moja Cholo atakamatwa. Sasa kwa upande wa Samuel, yeye leo tunaona mwisho wake unafika, kwa sababu baada ya kumkamata Gonzalo kwa muda mrefu, tunaona kuna polisi ambaye alikuwa yuko nyuma yake, ilibidi amshuti risasi na Samuel anaiaga dunia moja kwa moja. Sasa kwa leo naomba tuishie hapa katika tamthilia yako pendwa kabisa hii ya Alicia. Asante.